Yes, ebana, mambo vipi mwanamichezo? Tumeshuhudia fainali ya CRDB Federation Cup, fainali bora sana Young Africans dhidi ya Azam FC, mechi ambayo imeonyesha kila kitu, ufundi lakini pia mbinu za walimu wote Miguel Gamondi na Yusuf Dabo, namna gani kila mtu alikuwa analihitaji kombe hili ambalo limetengenezwa na CRDB Bank lenye mvuto mkubwa, kila timu ilikuwa ina hamu nalo, lakini mechi imemalizika katika ufundi wa hali ya juu. Zimechezwa dakika 120, dakika ambazo zinakwenda kutoa taswira ya klabu ipi ilistahili kuwa bora zaidi, lakini timu zote zimeonyesha uwezo mkubwa. Mechi ya Young Africans dhidi ya Azam FC kwa miaka ya hivi karibuni tunaweza tukaitemu ikawa kama Kariakoo Derby, kwa maana imekuwa bora zaidi wanapokutana hawa miamba wawili. Kumbuka hawa ndio wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunaweza kusema ilikuwa ni CAF Champions League kati ya timu mbili kutoka Tanzania, Azam na Young Africans, na hakika tumeshuhudia mechi bora zaidi. Achana na matokeo ya mwisho, bingwa achana naye, lakini rejea dakika 90, rejea dakika 30 za nyongeza, zile extra time. Lakini yote kwa yote utakuja kugundua ya kwamba inapocheza Azam na Young Africans kunakuwa kuna mechi bora zaidi kuliko inapocheza Young Africans na Simba kwa miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo basi ufundi wa walimu, lakini pia ni mbinu gani waliamua kuzitumia katika dakika 90 zote, game ikawa ngumu. Leo tunaweza tukampa man of the match goalkeeper Mohamed Mustafa Azam FC. Dakika 45 za kipindi cha kwanza alifanya save tatu muhimu kabisa ambazo ziliweza kuwafanya Azam waendelee kusalia kuwa hai kwa dakika zote, lakini bado kipindi cha pili alirejea akaja akafanya save ya mapema mpira ambao ulipigwa na Joyce Lomalisa Mutambala akasave, lakini bado Azam walionyesha ukomavu wa hali ya juu, wakaonyesha kitu tofauti na vile ambavyo wengi walitarajia huenda mechi ingekuwa ni ya mchekea, lakini wameonyesha mechi bora zaidi kwenye kufunga kabisa mashindano yote hapa Tanzania. Ligi kuu ya Tanzania bara imetamatika, CRDB Bank Federation Cup ndio ilikuwa mchezo wa mwisho, na baada ya hapo kila timu sasa itakwenda kutoa likizo kwa wachezaji wake, watu wataenda honeymoon kwa ajili ya mapumziko. Mechi bora sana ya kufungia msimu wa 2023 2024. Kwako nani alistahili kuwa man of the match? Pacome Zouzoua, Mustafa Mohamed, Stephane Aziz Ki, Yahaya Zaidi au Bin Zaid, Fuentes au Faisal Salum Abdallah Felasufi.